Kwanza lakini ni muktasari wake. Msomaji ni Babu Abdalla. Jeshi la Urusi linaukaribia mji muhimu wa jimbo la Luhansk wakati Umoja wa Ulaya ukipiga marufuku uagizaji wa mafuta ya Urusi. Meli ya kwanza ya mizigo yaondoka bandari ya Mariupol tangu Urusi ilipoutoa mji huo. Na waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau atangaza marufuku ya umiliki wa bunduki. Habari kamili. Kiev. Gavana wa jimbo la Luhansk mashariki mwa Ukraine Serhiy Gaidai amesema wanajeshi wa Urusi wanaendelea kuukaribia katikati mwa mji wa Severodonetsk. Gavana huyo amekiambia kituo cha televisheni ya taifa ya Ukraine kuwa watu wapatao 15,000 bado wamesalia mjini Severodonetsk, huku idadi kubwa ikiwa tayari imekimbilia usalama wao kufuatia mashambulizi makali ya Urusi. Amesema askari wa Ukraine wanaolinda mji huo huenda wakaelekea katika mto wa Siverskyi Donets uliopo katika mji wa Lysychansk kama mkakati wa kuepuka kuzingirwa. Wakati mashambulizi ya Urusi yanaendelea mashariki mwa mkoa wa Donbas, Umoja wa Ulaya umekubali kupiga marufuku uagizaji wa mafuta ya Urusi, hatua ya makusudi inayolenga kuiumbisha kiuchumi Moscow. Umoja huo pia umeamua kuiondoa benki kubwa zaidi ya Urusi ya Sberbank kutoka mfumo wa malipo wa kimataifa wa SWIFT pamoja na kuyapiga marufuku mashirika matatu ya habari yanayomilikiwa na serikali ya Urusi. Riyadh. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov atafanya ziara nchini Saudi Arabia kesho Jumatano, ambapo atakutana na wenzake wa mataifa ya Ghuba. Mataifa ama maafisa ambao hawakutaka majina yao yatajwe wamesema Lavrov anatarajiwa kukutana na mawaziri wa Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu, Oman, Kuwait, Bahrain na Qatar katika makao makuu ya Baraza la Ushirikiano ya Mataifa ya Ghuba yaliyoko mjini Riyadh. Hata hivyo, haikuwa wazi mkutano huo utajadili nini hasa, japo mawaziri hao wa mambo ya nje watafanya pia mkutano kwa njia ya mtandao na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba. Ziara ya Lavrov inafanyika siku moja kabla ya mkutano wa mataifa yanayozalisha mafuta kwa wingi duniani OPEC utakaofanyika Vienna, huku mataifa hayo yakisisitiza makubaliano ya uzalishaji wa mafuta yaliyokubaliwa mwaka jana na kuongeza uzalishaji wa mafuta mwezi Julai kwa mapipa 432,000 kwa siku. Mariupol. Kiongozi wa kundi la wapiganaji wanaotaka kujitenga na linaloungwa mkono na Urusi katika eneo la Donetsk, Denis Pushilin, amesema meli ya mizigo imeondoka kwenye bandari ya Ukraini ya mjini Mariupol kwa mara ya kwanza tangu Urusi ilipoutoa mji huo. Kupitia mtandao wa Telegram, Pushilin amesema meli hiyo iliyobeba tani 2500 za chuma imeondoka bandari ya Mariupol na kuelekea mji wa Urusi wa Rostov. Ukraine imesema usafirishaji wa tani hizo za chuma kutoka mji wa Mariupol, ambao kukamatwa kwake kumeipa Moscow daraja la kuunganisha maeneo ya bara ya Urusi na eneo la Crimea, kuwa ni sawa na uporaji. Urusi ilichukua udhibiti kamili wa mji wa Mariupol mapema mwezi huu baada ya zaidi ya wapiganaji 2400 wa Ukraine kujisalimisha katika kiwanda cha chuma cha Azovstal. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Wellington. Waziri Mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern anatarajiwa kukutana na Rais wa Marekani Joe Biden leo Jumanne katika ikulu ya White House, huku akisema anataraji kujadili juu ya ushirikiano wa Marekani katika eneo la Indo-Pasifiki. Ardern aliuambia mkutano wa waandishi wa habari akiwa mjini Washington kuwa kando na mambo mengine pia watajadili juu ya suala la Ukraine pamoja na hali ya eneo ya Indo-Pacific. Mkutano huo unatokea wakati New Zealand imeibua wasiwasi juu ya uwepo wa China katika eneo la Indo-Pasifiki baada ya Beijing kutia saini makubaliano ya usalama na visiwa vya Solomon.
China imetoa msukumo mpya wa kukuza ushawishi wake na tayari waziri wake wa mambo ya nje yuko nchini Tonga kama sehemu ya ziara ya eneo hilo. Ottawa. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ametangaza jana Jumatatu kusitishwa kwa mswada wa umiliki wa bunduki nchini humo, tangazo ambalo litapiga marufuku uagizaji na uuzaji wa bunduki kufuatia matukio ya ufyatuaji risasi yaliyotokea Marekani hivi majuzi. Hata hivyo, mswada huo ni lazima upitishwe na bunge kabla ya kuwa sheria, wakati waliberali wanaotawala wakiwa na viti vichache bungeni. Trudeau aliuambia mkutano wa waandishi wa habari mbele ya dazeni ya familia na marafiki wa wahanga wa matukio ya mashambulizi ya bunduki kuwa wanaanzisha sheria ya kuzuia umiliki wa bunduki. Siku chache baada ya shambulizi baya zaidi la risasi nchini Canada lililogharimu maisha ya watu 23 katika kijiji cha Nova Scotia mnamo Aprili mwaka 2020, serikali ilipiga marufuku aina 1500 za bunduki, japo waziri mkuu huyo amekiri kuwa matumizi mabaya ya bunduki yanaendelea kuongezeka. Tehran. Video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha waandamanaji katika miji kadhaa nchini Iran wakiimba nyimbo za kuipinga serikali ikiwemo kifo kwa Khamenei kufuatia tukio la kuporomoka kwa jengo kusini magharibi mwa jamhuri hiyo ya Kiislamu. Maafisa wamesema idadi ya watu waliokufa imeongezeka hadi kufikia 34 leo Jumanne, wakati wengine 37 wamejeruhiwa baada ya jengo hilo la ghorofa 10 kuanguka mnamo Mei 23 katika mji wa Abadan uliopo katika eneo la kuzalisha mafuta la Khuzestan. Maafisa hao wamesema shughuli za uokoaji bado zinaendelea. Mamlaka zinalaumu kuporomoka kwa jengo hilo kutokana na rushwa na uzembe na kwamba tayari watu 13 wamekamatwa kwa makosa ya kukiuka sheria za ujenzi. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam msikilizaji, wakati makabiliano makali yakiendelea katika maeneo mbalimbali ya Ukraine, rais wa taifa hilo amesema eneo la Donbas liko katika hali mbaya sana. Ulaya imejizuia hadi kiwango cha asilimia 90 kuagiza mafuta kutoka Urusi. Na shirika la afya ulimwenguni WHO limesema tumbaku inasababisha vifo vya takriban watu milioni 8 kwa mwaka duniani kote. Msikilizaji, kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, unayo nafasi ya kushiriki. Muhimu, tutumie ujumbe kupitia ukurasa wetu wa Facebook, kadhalika na Instagram.